Baby. Vipi, mbona hujachangamka leo?
Sasa hata kama ungekuwa wewe ni mimi, mtu aanze kukuletea stori za vikoba, hujafanya chochote, lazima upoe.
Sasa wewe unategemea nikamwombe nani? Na wakati unajua kabisa sina mwingine zaidi yako.
Alokuambia nani, mkiingia kwenye mahusiano na mtu unamgeuza kama duka, yani kama sehemu ya kupeleka shida zako. Mapenzi ni mapenzi, shida kwenu.
Makubwa, madogo na nafuu. Kumbe mwanaume bazazi eh? Hivi nikuulize kitu. Unanipenda? Sasa kama unanipenda, kwa nini usitimize haja zangu?
Ah, wewe si unaona unanipenda mimi. Sasa kama unanipenda, ukipata bwana penda na shida zake.
Hapo kuja kwanza nicheki.
Sasa sikiliza, mimi siwezi kunani. Acha hata niambulie ambulie kidogo nidabangule kaa hivi.
Hapo nishiki.
Ntasusa.
Susa, kwani yako?
Tasusa.
Susa.
Kama yupo serious hivi. Sasa sikiliza, kaa vizuri.
Nimekwambia usinishike. Nipe changu tumalizane.
Wasikiliza, ishindikanapo sheria nguvu hutumika.
Unanitisha? Sishiki.
Usifanye nitumie nguvu. Sasa wewe unakujaje geto kwangu afu unagoma goma?
Nipe changu tumalizane. Uwezi kupata kitu hapa. Umesaki.
Mbona kama kuna mtu anapiga hodi.
Si wanawake zako wamefika. Kafungulie tuwe wengi humu ndani. Nenda.
Usiseme kama hivyo.
Sio wanaume siku hizi mkoje? Yaani mnapenda jigijigi tu.
Hivyo yupo au hayupo ndani? Khalist!
Vipi mtu katulia na stress zake? Kwani uko una simu hata unipigie simu?
Yaani kumbe huko ndani na ninagonga muda wote huu umekaa kimya. Kwa nini?
Sasa kila mtu anakuwa na mipango yake. Nipo ndani nimetulia.
Anyway, nimekufuata hapa. Nataka kukuuliza mkataba wa nyumba unasemaje? Ulisoma vizuri mkataba wangu wa nyumba yangu?
Ndio nilisoma.
Okay, vizuri. Sheria namba 9 inasemaje?
Inasema unani uwe na mahusiano na mtu mmoja umtambulishe.
Aya, wewe una huyo mtu mmoja.
Sasa si ndo niko kwenye process, mtu najitafuta, nachukua alima, naonja ili mradi nije kupata mtu ambaye ni sahihi, mtu ambaye sio mwizi. Kwa mfano yule juzi juzi nimemleta kaniibia nani? Kaniibia flash yangu.
Kwa hiyo majaribio unafanyia kwenye nyumba yangu. Naomba ukafanyie huko. Si unanielewa Khalist? Mara jana Halima, Aisha, Mwanaidi, sijui Fatuma, sijui Ngelingeli, sijui Regina, sijui Rahma. Haya, sitaki kwenye nyumba yangu.
Sasa yale mimi ni kijana, ujue si vijana, damu inakuwa ya moto, inamiminika na kuchuruzika. Kwa hiyo inatakiwa tujichanganye changanye, tujilimbwase ili tule ujana. We ungeweza, ungekuwa wewe enzi zako zile za ubinti.
Hivi unajielewa kweli wewe? Majaribio nimekwambia kafanyie huko. Unanielewa sijui? Inatakiwa ufuate taratibu na sheria za kwenye nyumba yangu. Halafu kitu kingine hapa, visichana vinapishana vya 2000 vidogodogo, vifupi vidogodogo dogo vichafu chafu. Vitakuwa vinaharibu mazingira huko ndani. Naomba niingie huko ndani nikague.
Sasa wewe unakaguaje wakati unajua mtu sasa hivi nipo na mpenzi wangu, sasa hivi nipo na jilimbwasa. Mimi vitu vyangu vile, vitu vya hivi.
Ananihusu nini? Naenda kukagua sinki la choo, sijamfuata mtu huko ndani.
Sasa wewe unaingiaje kwenye chumba mimi na mtu wangu sasa?
Mtu wako gani?
Sasa analazimishaje eti mtu anakuja anaingia ndani kwangu? Sasa tulia sasa, nijui kama mimi ndo kijana ovyo Khalist midabangulo vidondo vilo. Naenda kudabangula wote. Shikamoo mama.
Shikamoo za nini kuzeeshana? Wazee mwisho huko. Karibu.
Samahani mamangu, nimeleta kile kiasi kilichobaki. Maana si nilitoa ile kodi, kwa hiyo nimeipata ile ndo kwambia nitamalizia ili ikamilike miezi 6.
Hivi Khalist, hivyo ulivyo bado unalipa kodi mpaka leo? Yaani kodi inatakiwa walipe wale wazee wenye mavitambi wa baba au mavijana ambao sio handsome, lakini wewe sio kulipa kodi bana.
Hamna mama, kulipa kodi ni wajibu wa mpangaji. Kwa sababu gani? Wewe una mambo yako, inatakiwa utengeneze, labda unirekebishie, kuna sehemu imeharibika. Lakini ukisema nisilipe na kwa sio sawa. Ndio maana nikaamua nikuletee nimalizie.
Mimi nimefikiria, nimeona bado kijana unajitafuta, nimeona bora nikupe tu free, utolipa maji, umeme wala kodi.
Asante kwa nataka mimi nikae bure huyu.
Kaa sababu unajua sisi maisha kitambo tumeanza zamani mjini hapa. Na kutokana na historia yako ya maisha ulivyonipa, nimeona bado tu nikusaidie. Kwa hiyo mimi nitakulipia kila kitu. Kodi, maji na umeme vyote nitakulipia. Usijali mwana.
Basi mama, basi mimi nilikuwa naona nikupe hii kwa kuwa nilikuwa nishaileta, nilipe miezi inayofuata ndio utanisamehe.
Usijali, ni vijana wa siku hizi. Yaani nakusaidia bado unataka kung'ang'ania kulipa. Usilipe, nitakulipia. Sawa?
Basi asante sana mama yangu, nimefurahi.
Vipi umekula? Umekula?
Nilipotoka kule nilikula.
Haya, karibu.
Haya, asante. Yaani una wasiwasi yani, hata kama akikufukuza kazi, mimi nitakutafutia kazi. Mouse game na haki, yani wewe kazi unapata hadi Buza. Buza kule na wanangu kibao anatafuta mouse game.
Si unajua dada yangu anawahi kurudi na kanizuia asinikute sipo nyumbani, ndio maana anachokiogopa, siogopi kufukuzwa kazi.
Haya, hapa ingia sasa, unachaje ndala house girl?
Wewe Khalist, tumeanza nini kuletea wanafunzi hapa nyumbani kwangu?
Asa mwanafunzi yuko wapi? Huyu house girl nimempokonya huko nikamleta.
Mwanafunzi kwa hicho kitoto kitoto cha mwaka gani hicho kitoto hicho?
Si mpenzi wangu.
Khalist, kitoto cha 2000 hicho kidogo kichache. Wewe toka huko ndani. Oya, toka! Wewe. Pita kule. Afu Khalist, wewe hivi Khalist kuna kitu cha bure hapa mjini? Hivi uogopi? Hivi unakosa nini hapa kwangu? Eh? Umekosa nini wewe Khalist? Eh, umekosa nini?
Ushanipeperushia.
Toka na usuri tena hapa kwangu.
Sasa mbona tunaanza kuingiliana sasa? Sasa ndo unaniambia nisilipe kodi.
Hebu ingia ndani.
Mama wengine, yani mtu umeamua kuopoa ka house girl, umekachukua umekangaikia tu house girl, tunatesa tule, alafu tunakuwa bado tuna vitu kabisa ulojo ulojo dambu dambu, unakarudisha. Naenda kukapata. Lemi. Oa Lemi ye. Oa Lemi. Ah, mwanangu wewe sijui upoje, yani unalala mtoto wa kiume unalala mchana kuu, yani mchana jua limewaka, tena unajiachia unabidua hivi kabisa na kamguu.
Hamna, nimekesha jana usiku. Vipi Khalist?
Fresh kama ka.
Fresh bwana. Karibu Khalist, karibu.
Umesikia mwanangu? Mimi nikufuata hapa na shida mbili tatu hivi nilikuwa nahitaji unishauri.
Ushauri.
Majirani wa hapa sio Mbeya, sikiliza. Yaani mimi ushauri wangu ndo kwa naomba kwako pale mimi napoishi pale nyumbani kwangu. Naishi na mama yule mama mwenye nyumba. Sasa yule ni single mother ila ana mtoto. Umeelewa? Sasa yule mama juzi nimempelekea kodi yake kakataa, akaniambiaje, mimi huwezi kunilipa kodi kulingana na matatizo yako, kabule tuishi kwa amani, kwa na amani mwanangu. Nikakaa nikafikiria, mbona kama ana kitu, nikamwacha, sikutaka kufuatilia pengine huruma yake. Lakini jana anaenda kuoga, akaniambiaje, wewe kijana, mimi nataka niwe yani kakibenteni, yani wewe kijana fulani hivi ukiwa kibenteni unafaa. Kwa akaniambia ushai kuchemshiwa maji ya iliki, ushai kufanyiwa massage ya mdalasini, ushai kununuliwa boxer za umeme. Hapo kwenye boxer ndo akanivuruga kabisa, nikaa na imagine za umeme nikizivaa watoto wazuri nini, si unajua. Nikasemaje nije kuomba ushauri kwako. Sasa ameniambia yani nikifanikiwa tu kudeti naye au kutembea naye atanifanyia chochote nachotaka. Sasa ndo najiuliza lile shangazi lile kama shangazi kaja nibutue au niache?
Juma wangu unachekesha sana. Unanichekesha sana Khalist. Sababu wewe sio mwinjilisti wala sio Katoliki, yani kwenye dini haupo, uko kwenye kisiasa afu unakataje mashangazi kama hayo. Hivyo wewe unafeli wapi mwanangu? Mtu kakwambia anakulipia kodi, anakulipia maji, anakulipia kila kitu. Eh? Afu hivi ni vitu vya kuja tena kuomba ushauri.
Sasa
Butua. Oya, sikiza nikwambie mwanangu. Unaona kuna vitoto vidogo hivi vinavimba vimba mtaani hapa. Unaviona kama vile vina maisha. Sisi maisha haya hajapata hivi hivi. Wanafanya kwa mashangazi. Pata mashangazi wanapiga wanashangaa maisha hayo, wanavimba paka na tutu vigali vigali nini? Eh? Na ukija kupiga vizuri fresh akikuelewa, unaweza ukashangaa paka na kadi ya nyumba hiyo, maisha hayo ushayapata.
Sasa mwanangu mimi nimekuelewa, mimi naenda kubutua. Ila hapo cha muhimu sasa naomba hata nani Naomba hata mipira miwili.
Hapo ndipo unapofeli. Mipira ya nini mzee? Mipira ya nini? Piga hivi hivi mtu. Asa ukipiga na mipira hapa atakuwa na kama vile hamuaminiani naye atakuwa hakuamini kwenye mali zake. Piga hivi hivi akuelewe. Umeona? Mimi mwenyewe hapa nakaa mshangazi. Ananipiga kila kitu. Fresh. Sasa wafeli wapi mzee?
Sasa sikiliza mwanangu, mimi nimekuelewa. Lakini sasa unapokuwa na shangazi na wewe huko, jitahidi hata uliambie likubadilishie, uache kutumia TV ya chogo. Basi baridi mwanangu.
Saa naika flati. Sema da. Baridi sijapenda lakini.
Sasa walikuwa wanaogopa nini? Si unaona sasa mwenyewe tulivyo enjoy. Na saa hizi nakuahidi, yani kuanzia sasa yani utapata vitu vyangu vingi sana. Sema nimeenjoy sana.
Mimi nilijua vile labda vimama mama hivi ni mieyusho. Nishazoea vitoto vyangu hivi chuchu Msomali.
Alafu hayo mambo yako ya vichuchuchuchu usilete hapa, sipendi. Utanikwaza. Utakuwa sikupi vitu vyangu.
Sema mimi natamani nije nikupeleke hata huko Uturuki ukafanyie surgery.
Sema unajua nini? Nimeenjoy sana. Yaani sikutegemea hizi raha kama ningezipata hapa kwako. Yani kumbe ndo ulivyo hivyo. Alafu saa hizi ndo nimeanza kukupenda kabisa. Nilikuwa nakupenda lakini saa hizi nadhani upendo umezidi. Utakula vitu vyangu vingi sana. Na na mpango wa kukuchukulia gari. Au hutaki gari?
Mimi hata ndoto zangu sio nipe gari. Yaani mimi ndoto yangu kubwa. Usiku uniambie, bwana Khalist Midabangulo, nikuitikie naam. Tuuze hivi vitu mabangalo mali yote ndo achiwa ya ulisi na mume wangu. Nikupe unipe hela zile nizihesabu taslimu, nihesabu teni moja moja, nihesabu zote nimalize nikate 50, nikupe ukaeke makucha. Ukishaweka makucha na makope, nikupe nyingine ukafanye surgery. Inaobaki sasa labda iwe ni milioni 400, nikutoroke niende nipotee niende nchi za ugaibuni huko. Uteseke maisha yakupige.
Sasa unaongea nini? Unaongea vitu gani tena?
Nilikuwa na wishi utani.
Unaongea nini? Ndio maana nakupenda hivyo hivyo. Alafu kukikucha nataka nikutoe. Utapenda nikupeleke wapi baby?
Hapo tatizo ndo lilipoanzia sasa. Yaani mimi niongozane na wewe, labda kama unanitoa out, labda unanipeleka wapi sehemu kalikali, tupeane hatua mita 100, unatangulia kule, mimi nakuwa nyuma yako, au wewe unakuwa mbele, mimi nyuma. Kila mtu anatangulizana shwa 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 shwa, ili tukipita watu wasije wakaniona kama mimi kibenteni, watu wanichukulie baridi, wakati mimi kazo kabisa.
Yaani kweli bado mtoto walai. Yaani umetoka huko kijijini kwenu unapokuja unaanza kuogopa watu. Kuna watu wanatembea na watu wamewazidi umri miaka 30 huko na hawajali mapenzi. Shata shata. Wewe unaogopa nini mimi kuzidi umri gani wewe mpaka ushindwe kuongozana na mimi?
Umri wako wewe huo ni wa barakoa kabisa. Umenizidi miaka 50, low 50.
Alafu wewe maneno yako hayo ndio sikupi vitu vyangu. Umri wa barakoa ndo kitu gani?
Hamna shida bana.
Haya, amka jiandae twende tukajimwagie vimaji. Unajua joto. Tupate nguvu upya.
Bana, kama kupata nguvu tutapata tu, tupumzike. Maswala ya kwenda kuoga mimi sitaki, najisikia.
Twende tukajimwagie vimaji vya baridi.
Bana, hem lala huko, miache nigeuke huku hivi wachawi wasije wakapita pita wakaona unanibemena.
Yaani wewe utanizoea tu. Wewe tu utanizoea. Maana maneno yako ni makali, mara barakoa, mara wachawi.
Umesikia mwanangu? Watoto wa 2000 bye bye bye.
Niliyajua.
Kumbe mama yanakea, mama linakukea, mama unataka kudondoka huku, mara limepiga pala nawe, unataka kwenda huku limepiga msamba. Yaani huwezi uamini na ule ushangazi. Limepiga msamba tu, mtoto anapepea, mtoto nataka kilio cha kamongo napiga taksi dandia sijui bega binuka.
Nabebea tu.
Oh baba.
Bwana. Staili nyingi mpaka shangazi langu lenyewe alijua.
Oh mwanangu, lile shangazi ni balaa, shangazi lina balaa, shangazi la moto. Sasa umesikia mwanangu, huwezi amini toka nilivyoanza kudeti nalo lile shangazi, yani ndo nisha fall in love, yani uniambii kitu. Nimeisha, nimezama, nimezamika, nimepenzi, nimepenzika.
Cha data.
Yani ndo nimeisha kabisa. Hata mamangu akinipigia simu naliambia pokea wewe.
Safi kabisa. Sasa ulikuwa unafeli wapi?
Mwanangu, mimi naona tu na enjoy na nenepa sasa hivi nikitoka hapa na kutadi linaniandalia taulo. Mimi taulo ni kwa silijui. Nishazoeaga usukumani huko. Mtu unatoka kuoga unachana misamba hadi unakauka.
Niliyajua. Niliyajua. Kwa hiyo ushauri wangu uliufuata vizuri kabisa.
Mle mle.
Ukachapa. Safi, hiyo safi kabisa.
Ndio maana nakwambia mashangazi hapa mjini ndio kila kitu. Sasa hapo kwenye kuchapa, naomba uniambie kwa kitu gani baada ya kuchapana umeahidiwa nini kwenye mafanikio?
Kaniambia sasa hivi nisubirie tu mwisho wa mwezi huko anaweza kanichukulia BMW.
Sasa mimi ndio maana nilikwambia mishangazi ndio kila kitu mjini hapa. Tu mimi nimeagizia, usimuona mpaka vicheni vya Ulaya. Kaniagizishia kutoka Ulaya, sasa ameletea mashati ya mbele kabisa kama unavyoona.
Kwa hilo cheni la Ulaya.
Unaionaje rafiki yangu? Kitu bring kinawaka.
Mwanangu hiyo si tumenunua wote Ilala hiyo.
Eh?
Si tumenunua Ilala yote 2000.
Ah, sasa samani bwana, samani kwanza. Huko ni kuingilia ndoa za watu sasa. Mimi nishakwambia kicheni, mama mtu kaniambia kanitolee Ulaya, Ulaya basi wewe shikilia hapo hapo kwenye Ulaya. Masa sio Ulaya ila ndugu yangu huko kwacho. Taki bwana. Mafanikio.
Limeniahidi mwanangu nyinyi vitu vingi wewe. Limeniahidi sasa hivi nitakuwa huyu mtu.
Eh bwana.
Alafu kitu kingine usichokijua, limesema litanunulia koki. Kwa nikikutana na wewe kaa mbali wewe.
Koja usije ukaimba kabisa. Kwani hilo lishangazi linalokupa staili sijui za kupaa nawe sijui nini? Lipi hilo? Maana mimi mashangazi yote hapa nayajua.
Ona huyu naye. Shangazi moja hivi, sio shangazi kaja lile. Umesikia mwanangu? Ile shangazi, ngoja nikuelekeze wewe, si hujarudi nilipohamia. Alafu kule kuna mashangazi mengi, unaweza kaja hata naye nikakufanyia mpango. Nikaliambia wana mwanangu tufusie shangazi. Umeona pale kwa mjumbe pale, hii nyumba ile nyumba yote ile, alafu kuna swimming kwa ndani.
Bi Hadija. Hadija huyu huyu. Ungeniuliza. Mashangazi yote hapa mtaani mimi najua, kuna mke wa mjeshi, kuna mke wa polisi, kuna huyo Bi Hadija, wote washaungua.
Mama yangu, mama yangu, sasa mwanangu ulikuwaje ile siku nakwambia mwanangu nipe mipira, umenikazia mwanangu.
Umepiga hivi hivi.
Sasa si ndio wewe umeniambia wewe mwanangu.
Pesa.
Ah, ushazingua mwanangu.
Usingeupata ushauri wangu upige hivi hivi.
Sasa si nimekuomba unipe mwanangu, umekataa.
Oh.
Mwanangu sikiliza, mimi siwezi kufa kinyonge, mimi siwezi kufa kizembe.
Sasa unasikia?
Tulia kwanza nipasua hapa mguuni kwa
Wa.